Mambo vipi mwanamichezo, mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutambulisha wachezaji wawili wapya kwenye safu yao ya ushambuliaji, huku wakiweka wazi kuachana na Moses Phiri na Jean Othos Baleke. Afisa habari wa Simba Ahmed Ally amefunguka kuhusu usajili wa Freddy Michael Cobra almaarufu kule Zambia wao wanamuita Cobra, akitokea klabu ya Green Eagles akiwa ni top scorer hadi hivi sasa akiwa amefunga magoli 14 na kujiunga na Simba Sports Club. Ahmed Ally amesema mashine ya kufunga, anajua kufunga vibaya mno, magoli yake ni ya kikatili vibaya vibaya sana. AFCON iishe haraka tuanze kuona mali zetu mpya ambazo tumezisajili msimu huu wa dirisha dogo la usajili. Ni sifa kutoka kwa Ahmed Ally kwenda kwa mchezaji mpya wa Simba Sports Club Freddy Michael ambaye amesajiliwa na Simba katika kipindi hiki cha dirisha dogo kuja kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club. Ahmed Ally ni mtu wa maneno sana. Ahmed Ally ni mtu wa kusifia sana wachezaji wa Simba Sports Club. Ahmed Ally ni mtu ambaye anaweza kuambia mashabiki wa Simba wakaamini Simba ni hatari zaidi hata ya Barcelona kutokana kuwa yuko vizuri katika kitengo hicho, na ndiyo maana viongozi wa Simba waliona kuna haja ya kumkabidhi kitengo cha afisa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club. Hakika anajua vyema kuwatengenezea wachezaji majina, anajua vyema kuandaa kisaikolojia wachezaji ili wanapofika Simba Sports Club wajue wapo mahala sahihi na wajue kwamba wameingia timu ambayo inahitaji mafanikio, timu ambayo bado inawadai, kutokana kwamba amekuwa ni mtu ambaye anatoa hamasa kubwa kutokana na media press ambazo anafanya afisa habari huyu wa Simba. Simba wanaachana na Jean Othos Baleke ambaye anaondoka akiwa ni second top scorer kwenye ligi kuu ya Tanzania bara akiwa amepachika mabao 8 ya ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia wanamleta ambaye ni kinara wa ligi kuu ya Zambia. Je, hapa kati ya Jean Othos Baleke na Freddy Michael nani atakwenda kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara iwapo tayari Jean Othos Baleke safari yake imeishia hapo? Historia itabaki, ameondoka Tanzania na magoli yake 8 pekee.